TV ya Manara sitaki kuiona machoni kwangu.
Sio ya Manara. Sio ya Manara.
Yaani TV ya Manara sitaki kuiona kabisa machoni kwangu.
Sawa, sio ya Manara. Bana, pongezi kwa ushindi wa hii leo dhidi ya Singida Black Stars.
Asante.
Unaizungumziaje kiujumla game hii ya leo kama shabiki?
Mechi haikuwa nyepesi. Mechi haikuwa nyepesi, mechi ilikuwa ngumu, lakini tumemalizana nayo. Hatuachi kipolo chochote. Tutakula vipolo vyote tutavimaliza.
Hii leo mchezaji bora wa mechi Mukwala.
Na hii bado Simba tutabeba sana uchezaji bora. Yeah.
Sawa, tunajipangeje kwenda kwenye mechi ya FA ambayo tutacheza, tutarudiana na hawa hawa tena?
Tutakutana nao kwa raha pale. Sisi kama Terminal unakisikia hichi Kigoma, tunaondoka kesho. Tunawafuata hao hao. Yeah.
Okay, sawa. Kwenye game hii hapa leo wapinzani waliwekewa milioni 300.
Waendelee kuwekewa hela hivyo hivyo, wawawekee hata mechi hiyo ya kesho kutwa. Si tutakula vipolo vyote, hatuviachi.
Sawa, tarehe 15 waje,
Sisi hatujui tunaangalia kwanza mechi ya tarehe 31.
ambayo ni ya FA.
Tumalize FA. Alafu ya tarehe 15 waje tu. Yeah.
Sawa.
Na kuna tetesi wanaipeleka mechi Zanzibar.
Wapeleke kokote kule, hata wapeleke mechi Burundi. Sawa, sisi wapeleke mechi kokote kule, tutanyosha nao. Kwani Zanzibar kuna nini?
Mnaokataa waje ule
Zanzibar kuna nini? Acheni unafiki waandishi. Kwani Zanzibar kuna nini? Si tutacheza uwanja wowote ule, hata watupeleke Afrika Magharibi.
Tulipokuwa Zanzibar, Mwakitalima ulisema Zanzibar sio sehemu ya kupeleka mechi.
Sawa, tunataka watupelekee, si wao ndio wanaamua. Wapeleke mechi kokote wanakotaka. Yeah.
Na kuna dalili zozote za kukutana mara mbili na Yanga?
Kaka, vyovyote vile wanavyotaka. Mbona maswali yanakuwa mengi? Nimekuambia Yanga waje hata kesho asubuhi, tunawataka sisi. Yaani tunawataka hata kesho asubuhi.